أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الأول قبل كل شيء بلا ابتداء، والآخر بعد كل شيء بلا انتهاء. ثم الصلاة والسلام على أشرف الخلق محمد بن عبد الله وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Tukiwa katika masiku haya matukufu ya mwezi wa Ramadhan na tukiwa tunaendelea na silsila ya jalsa zetu, jalsa ambazo tulizipa unwani ya historia ya Uislamu. Lakini kama tulivyosema, historia ya Uislamu ukitaka uipe haki yake utazame hatua kwa hatua, basi inachukua muda mrefu. Lakini kutokana na masiku haya, basi tutaendelea kwa kiasi ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala atatujalia insha Allahu Ta'ala, na yatakayobakia basi tutaendelea kwa masiku mengine. Lakini kwa hatua ya leo tayari tulishatazama na tulishaangalia, tulisema ya kwamba ili kuipata historia vizuri tukaiunganisha kwa Nabiyullahi Ibrahim alayhi salam, na tukamtazama Nabiyullahi Ibrahim alayhi salam, lakini tukio zima la kumpeleka Ismail na mke wake Hajar kumpeleka katika ardhi ambayo haikuwa ni ardhi inayoweza kutumika kwa kilimo au ardhi ambayo haikuwa na mimea. Sasa haya yote tulishatazama na tukayaangalia kwa kadiri ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alitujalia. Lakini jalsa iliyopita tukafikia ya kwamba sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam sasa ndiyo anazaliwa. Lakini katika kule kuzaliwa kwake kulitokea tukio ambalo tukio lile pia tulilizungumza katika jalsa iliyopita, nalo si jingine ni tukio la Abraha ibn al-Arsham ambaye alikusudia kwenda kuivunja Al-Kaaba, nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya kwamba yeye aliandaa au alijenga nyumba yake, lakini baada ya kujenga ile nyumba akataka kwamba watu wakafanye ibada ya hija Yemen na sio tena watu waende Maka. Yakatokea aliyotokea kama tulivyozungumza, ndiyo ikawa ni sababu ya kuamua kwenda kuivunja Al-Kaaba. Lakini kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa nguvu za Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akawafanya kaasfin maakul, kama vile majani yaliyoliwaliwa, yani yale majani yamebakia baada ya wanyama kutumia kama chakula, yale yaliyobakia bakia ndiyo wakawa kwa namna ile.
Adhabu ambayo wao waliamua kushindana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akaonyesha maajabu yake, akaonyesha miujiza yake. Kwa hiyo swala lile wakawa wamelishindwa. Lakini tukirudi nyuma sasa, ndiyo Bwana Mtume Muhammad amezaliwa hapa katika hili tukio. Tayari Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa na yani tayari ashazaliwa kwa kipindi cha siku 50. Ndiyo tukio la Abraha ibn al-Arsham anakwenda kuivunja Al-Kaaba. Kwa hiyo wanatuambia kwamba tayari alishakuwa Mtume Muhammad alishazaliwa kwa kipindi cha siku 50. Sasa ukiyatazama haya, ukiangalia, ndiyo mtume anazaliwa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam sasa anazaliwa. Lakini tukirudi nyuma katika dua ambayo aliiomba Nabiyullahi Ibrahim alayhi salam wakiwa katika lile tukio la kuinua nguzo za Al-Kaaba, wakiwa wanaijenga nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna dua walikuwa wakiziomba pale. Wanajiombea kwanza wao, Rabbana waj'alna muslimaini lak wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Sasa dua zile wakiwa wanaziomba, aliomba dua ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, e Mola wangu na kuomba, wab'ath fihim rasula, hao watakaokuja katika kizazi changu ambao watafuata sheria zako ya Rabbi, watafuata maamrisho yako ya Rabbi, wapelekee mtume, wapelekee mjumbe miongoni mwao. Lakini yule mjumbe kazi yake inakuwa ni nini? Yatlu alaihim ayatika, atakuwa anawasomea aya zako, atakuwa anawaelekeza mafundisho yako. Wayuallimuhumul kitaba wal hikma, wayuzakkihim wayuallimuhumul kitaba wal hikma. Sasa haya tulishazungumza. Sasa kupitia ile dua, sasa dua ndiyo inathibitika kwa kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sasa kwa kuijibu dua ile, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Quran, Surat Ali Imran aya ya 164, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Anasema laqad manna Allahu 'alal mu'minin, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa zawadi, amewapa hadia, amewapa waumini. Amewapa waumini, lakini amewapa nini? Idh ba'atha fihim rasula, pale alipowapelekea mtume, alipowapelekea mjumbe. Lakini yule mjumbe anatokea wapi? Min anfusihim, min anfusihim, anatokana na wao wenyewe. Yatlu alaihim. Sasa tukitazama katika dua ya Nabiyullahi Ibrahim, alimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba yule mtume atakayekuja kazi yake itakuwa ni kuwasomea aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kazi yake itakuwa ni kuwaongoza watu kwa misingi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiamrisha, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaitaka. Atakuwa anawasomea aya zako ya Rabbi. Sasa hapa Mwenyezi Mungu naye anasema kwa kuijibu ile dua, huyu mtume yatlu alaihim ayatihi, atakuwa anawasomea aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala, wayuzakihim, na anawatakasa, wayuallimuhumul kitaba wal hikma, na atakuwa anawafundisha kitabu wal hikma, na pia atakuwa anawafundisha hikma. Wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, hata kama wakiwa mwanzo walikuwa katika upotevu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ile au waadi wake, ahadi yake sasa inatimia. Bwana Mtume Muhammad anazaliwa, lakini anazaliwa katika mwezi wa Rabiul Awwal katika tarehe 17, lakini wengine au Ahlu Sunna wao wakasema ni tarehe 12, lakini vile vile katika Mashia alimu mmoja tu akasema naye ni tarehe 12, lakini ulama ushia, maulama wa Kishia isipokuwa mmoja ndiye anasema tarehe 12, lakini wengine wanasema ni tarehe 17. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anazaliwa, lakini anazaliwa katika sehemu ambayo wale wafalme waovu, kama tulivyosoma kwa mitume wengine kwamba hakuna Firauni pale, hakuna Namrudi pale, wala hakuna mfalme ambaye ni muovu kama hawa waliopita walioishi na mitume wengine. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, pamoja na hayo, anazaliwa katika kipindi ambacho tayari watu walishapotea, tayari watu walishaacha njia ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaitaka, tayari watu walishaacha yale mafundisho ya Nabiyullahi Ibrahim wa Nabiyullahi Ismail alayhim assalam.
Allahumma
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
wa ali Muhammad.
Sasa ndiyo mtume anazaliwa katika kipindi ambacho watu wamepotea, watu wamerudi katika kuabudia masanamu. Ndiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anazaliwa. Sasa ukisoma nasabu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, ni nasabu ambayo ukiangalia ni nasabu ambayo ni tahir, nasabu ambaye haina matatizo ndani yake, haina kitu ambacho tunaweza tukaiingiza pale halafu ikaonekana ni kama aibu katika ile nasabu. Ila wachache miongoni mwao wanajaribu kutaka kuingiza katika nasabu ya Bwana Mtume Muhammad kwamba kulikuwepo na watu ambao hawakuwa ni wema, watu ambao hawakuwa katika misingi ya kufuata yale mafundisho ya Nabiyullahi Ibrahim alayhi salam. Sasa wanajaribu tu, lakini ukitazama uhalisia jambo hilo kwa ile nasabu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, ilikuwa ni nasabu ambayo ni tahir. Sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tutasoma hapa nasabu yake kwa haraka haraka.
Huwa Abul Qasim Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ibn Abdul Muttalib Shaybatul Hamd ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nadhir ibn Kinana ibn Khuzaima ibn Mudrika ibn Ilyas ibn Mudar ibn Nizar ibn Ma'ad ibn Adnan. Ukisoma katika hii silsila, walipofika kwa Adnan, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam mwenyewe anasema kwamba nasabu hii mkishaizungumza au mnapoitaja mkaipeleka mkafikia kwa Adnan, basi simameni hapa. Lakini kwa nini wasimame? Sisi tunataka hii nasabu iendelee, tuifahamu mpaka kwa Nabiyullahi Ismail Ibrahim. Sasa tunafikia hapa, kwa nini tusimame? Kwa sababu baada ya hapo wanatuambia kwamba yalizungumzwa au katika nasabu ile kukawa kuna mazungumzo ambayo hayakuwa sawasawa. Sasa na kuwaelewesha watu kwa haraka haraka ni jambo ambalo linachukua muda mrefu na ni jambo ambalo ni kubwa kiharaka haraka. Kipindi kile watu ilikuwa sio rahisi kuweza kuelewa kwa haraka. Kwa hiyo akawaambia basi mkifikia hapa kule kwenye ikhtilaf hamuwezi kuelewa haraka, basi kule kuacheni, simameni hapa tu. Sasa hapa kuna mtu anaweza akasema kwa dalili hii sasa tunafahamu ya kwamba Bwana Mtume anatambua baada ya hapa hawa ni waovu. La, sio kwa maana hiyo kwamba Mtume anawaambia baada ya hapa simameni, kwa sababu kule kuna matatizo tatizo kidogo, au kuna mambo ambayo tukiyasema kuna fulani alikuwa hivi. La, sio kwa maana kama hile. Kwa hiyo ukitazama katika ile nasab ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, ni nasab ambayo haina mashaka, ni nasabu ambayo ni tahir, ni nasabu ambayo ni safi. Yeye mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad, anasema na anazungumza, anasema lam yazal yanquluni Allah min aslabi tahirin ila arhamil mutahharat hatta akhrajani fi alamikum wa lam yudannisni bidanasil jahiliya. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akinigeuza, ananitoa katika mgongo wa huyu ni tahir, na hamia katika rahim ya mwanamke ambaye ni tahira, lakini vile vile anatoka pale na kwenda hivyo hivyo. Kwa hiyo kile kizazi kilikuwa ni tahir, hakikuwa na matatizo yoyote, lakini hakikuwa kikiingia au kikifanya yale mambo ya shirki, yale mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hayaridhii, yale mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayakataza. Kwa hiyo alikuwa anatoka katika mgongo msafi tahir, mgongo wa watu ambao yuwahiduna Allah tabaraka wa taala la yushrikuna bihi, watu ambao wanampwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawamshirikishi kwa chochote. Pia mama zake walikuwa ni minal mutahharat, ni katika wale ambao ni wasafi, wametaharishwa, hawana matatizo, hawajafanya mabaya na machafu, wakiwa wanafuata maamrisho na misingi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatta akhrajani fi alamikum, mpaka Mwenyezi Mungu akanitoa Katika ulimwengu wenu, katika dunia yenu, katika hii dunia yenu. Walam yudanisni bidanasin jahiliya, na wala sikuweza kuchafuka au kuchafuliwa kwa ule uchafu ambao ulikuwa ukipatikana katika zama za ujahili. Watu waliposahau wakaacha mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, waliweza kufanya mabaya, wakafanya machafu, wakafanya maovu. Lakini katika wale ambao walikuwa wanafanya maovu katika ile nasabu yangu, hawa hawakuwepo. Hawa walikuwa ni katika watu wema, hawa walikuwa ni katika watu wasafi. Kwa hiyo sikuweza kuchafuka au kuchafuliwa na uchafu ambao walikuwa wakiufanya wale ambao walikuwa katika zama hizo za ujahili. Sasa ukiangalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anazaliwa na nasabu yake kama tulivyoiona ni nasabu safi, ni nasabu ambayo haina uchafu ndani yake. Ndiyo, ni lazima iwe hivyo kwa sababu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala. Yeye ni msafi. Sasa kama ni msafi, kwa kawaida kitu kisafi hakiwezi kikatoka katika kitu ambacho sio kisafi. Kitu ambacho ni kizuri, uhalisia wake kinatakiwa kitoke katika kitu ambacho ni kizuri. Sasa mtume ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamleta kwa ajili ya kuwatoa watu minadhulumati ila nur, kwa ajili ya kuwatoa watu katika upotevu, katika giza. Watu wamepotea, watu wamepotezwa na shaitani, watu wameacha njia ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaambia, amewaelekeza, kawatumia mitume, fateni, lakini wakaacha. Sasa huyu mtume ambaye ni ashrafu khalqillah, ni mbora zaidi ya viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anakuja kuwatoa watu minadhulumati ila nur, kuwatoa katika giza, kuwapeleka katika mwanga, katika nuru, katika hidaya. Sasa uje utuambie katika nasabu yake kuna watu ambao walikuwa hawamfuati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ibara nyingine, kuna watu walikuwa ni waovu, kuna watu walikuwa ni wachafu. Jambo hili linakuwa sio sawasawa, bali mwenye kuyazungumza au kuyafikiria haya, basi anatakiwa arudi afikirie vizuri na afatilie vizuri, basi anaweza akagundua ya kwamba mtu msafi kama huyu, mtu mkamilifu kama huyu, ni lazima atokee katika njia ambazo hazina mashaka ndani yake, hazina ubaya, hazina uchafu. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni historia fupi ya kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
lakini na kutazama ile nasabu yake kwamba haikuwa ni nasabu ambayo ina matatizo kama wanavyosema baadhi ya watu. Kwa hiyo kwa kufikia hapa, insha Allahu Taala tutasimama hapa na tutakuja kuendelea katika jalsa zinazofuata. Wallahu alalim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.